Niko na washikaji wengine wawili, marafiki wa karibu zaidi wa msanii Nezob, pia ni wasanii wenzake ambao walikuwa wanafanya wote mziki, game industry ya Bongo Flava. Lakini mbali na hilo pia ni watu ambao ni majirani, watajitambulisha majina yao, lakini pia wanaliongeleaje ili tukio la kuchomwa kisu msanii mwenzao Nezob alimaarufu kama Eric. Bana, mambo vipi?
Nashukuru Mungu tu sana.
Majina yako nani?
Mimi naitwa Vitalis Oskela, watu wanafahamu kama Adoni Classic Mswahili.
Adoni Classic, wewe ni msanii wa Bongo Flava. Leo msanii mwenzako Nezob amechomwa kisu, umauti umemfika. Hili tukio unaliongeleaje?
Unajua, yani cha kwanza nimeshock kwanza nilipopewa taarifa, sababu ya kupigiwa simu na baadhi ya presenter akawa anataka kupata confirmation, sababu anajua mimi na Nezo si marafiki, tuko karibu. Nikajaribu kwanza nikashtuka, kwa sababu gani, mbona Nezo mimi namjua sio mtu wa ugomvi. Nikajua ugomvi kama mpaka anaambiwa amechomwa kisu, unajua ni ugomvi kwenye pombe au nini. Nezo sio mtu wa ugomvi. Nikajaribu kuulizia, nikasema nikaona najua kama watu wananitania, kwa sababu juzi hata siku mbili tumekutana na Nezo, tumeongea, tumepiga story, kuna project tumefanya, sababu watu hawajui mimi na Nezo ni marafiki na watu ambao tuna roll muda mwingi, tunakuwa hata tunapigana simu hata stories za kawaida. Kwa hiyo nikajaribu kupinga, mpigia mara jirani zake, sema jirani zake pia ni marafiki zangu pale, nikapiga simu wakaniambia Nezo amechomwa kisu. Kwa pale nikabidi kuendelea kupata taarifa, kuwapigia kina Mela, kina Fati, kuwapigia baadhi ya watu marafiki ambao sababu sinajuana wasanii wote, wakina Pisela, wasanii ambao tuko Arusha. Kweli nimefika nikakuta kweli Nezo hayupo.
Na uliposikia chanzo cha kifo mpaka kuchomwa kisu nini?
Mimi ninachosikia ni kwamba alikuwa ameenda kwa mpangaji mwenzake, anamwambia kwamba anunue umeme luku. Mpangaji mwenzake akawa ugomvi, ndio Nezo akawa anakimbia hataki ugomvi, akarudi ndani anafunga geti, ndio mpangaji mwenzake akamchoma kisu mwanamke. Lakini sikujua ni kwamba kuna ugomvi mwingine zaidi. Hiyo ndio ugomvi ambao nilichoambiwa, lakini sikuambiwa kwamba kuna ugomvi zaidi hapo.
Aisee, poleni sana.
Pole na bro, nashukuru.
Nashukuru sana. Bana, mambo vipi?
Shwari bro.
Majina yako nani?
Naitwa Melkizedeki William. Yeah.
Melkizedeki. Bana, we ni mtu ambaye pia mlikuwa kwenye kundi moja na msanii Nezob.
Kweli kweli.
Kundi lenu mlikuwa mnafanya mziki.
Yeah.
Lakini leo taarifa zimetoka kuwa mshikaji amefariki kwa kuchomwa kisu.
Yeah.
Hebu tuambie hili tukio umelipokea pokeaje, pia na ulilisikia sikia chanzo chake ni nini?
Da, nimepokea kwa masikitiko makubwa. Nilikuwa kwenye harakati zangu nikapigiwa simu na producer wake Fati. Akaniambia umesikia mwenzako chali wako amechomwa kisu. Nikamuuliza nani, akaniambia Nezo. Sikutaka kuamini, nikaona niache harakati zangu zote nije nishuhudie tu ili tukio lilotokea. Kuuliza chanzo ni nini, nasikia ni masuala ya umeme ndio imepelekea kuchomwa kisu. Kwa hiyo tunasikitika sana kwa kifo mwenzetu.
Aisee, poleni sana.
Shukrani bro.
Utamisi kitu gani kutoka kwa mshikaji wako?
Da, yule ni zaidi ya ndugu, ni blood. Nimekaa naye ghetto. Alinisaini kwenye crew yake ya Optimum Ninja, Optimum Squad. Tumeshare vitu vingi, kwa mimi siwezi hata kuongea mengi zaidi. Alikuwa kama family, ndugu. Kikitokea kitu chochote lazima nishirikishe. Vitu vingi yani kweli. Da, nimeumia sana.
Aisee, poleni sana.
Shukrani bro.
Bana, mwanangu Doni Classic, niambie kitu gani utakimisi kutoka kwa mshikaji?
Unajua, yani uwepo wake kwanza mimi nitaumisi uwepo wake, sababu Nezo ni watu wanatuona kwenye media au wanatuona kwenye social media, wanaona kama tuko mbali mimi na Nezo. Lakini Nezo mimi ni kama ndugu, sababu hata mimi natoka Dodoma, naacha kazi Dodoma narudi Arusha, sikurudi nyumbani. Kuna room kama unaiona ile pale ambapo Nezo alikuwa room yake ya kwanza ilikuwa ya kwangu, amenipangishia, ya pili ilikuwa alikuwa anaishi na mke wake. Kwa hiyo Nezo alikuwa kama ndugu yangu. Hata tulikuwa tufanye kazi, lakini juzi tulikutana tena. Tulikuwa tunafanya kazi, tukawa tufanye kazi, juzi tukutana tukafanya project na project ziko ndani. Tulikuwa tunataka tushoot video. Kwa hiyo nitamisi vitu vingi sababu Nezo ni zaidi ya ndugu yangu, yani kama ndugu yangu sababu tumeshakaa.
Aisee, poleni sana bro.
Nashukuru sana, nanyi pole.